Bajeti tumeiona, lakini mimi kwangu mimi leo nachoweza kusema ni masikitiko yangu. Ni masikitiko yangu kwa maana kwamba yako mambo ambayo yanazungumzwa ambayo tunataraji kwamba ndani ya muda mfupi yanapaswa yapate utekelezaji, lakini kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya mambo ambayo naamini kwamba watendaji wetu aidha wanayapuuza, aidha basi tu wanayaweka kwa muda ambao hata haukustahili. Pale Musoma mjini tuna tatizo la uwanja wa ndege, na tatizo lile ni la muda mrefu kwa sababu ule uwanja wetu ni wa vumbi na sasa hivi hakuna ndege ya abiria ambayo inatua pale. Sasa kinachonisikitisha ni kwamba katika awamu iliyopita, kwa maana ya marehemu John Pombe Magufuli, aliahidi kwamba tutajenga uwanja wa ndege. Kwa hiyo nikashukuru kwamba ndani ya muda mfupi mpaka fedha za fidia zikaja shilingi bilioni 4.2. Cha kusikitisha, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba fedha hizo zimekuja toka mwaka jana, lakini mpaka leo, yani zililipwa tu fedha kidogo kama bilioni 2 hivi na kitu. Watu wengine walifanyiwa fidia gharama za fidia, mpaka leo ni zaidi ya mwaka hawajapata fidia. Fedha zile 4.2 bilioni ziko kwenye akaunti pale Musoma. Sasa unajiuliza hivi, kwanza fidia yenyewe inasema baada ya miezi 6 inatakiwa ifanyike valuation mpya. Sasa wale watu wameendelea kukaa pale hawajalipwa, wamelipwa watu kiasi, fedha zipo, tafasiri yake nini? Lakini kinachonipa mashaka kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba leo waziri huyu ambaye ndiye yupo kama waziri, yeye ndiye aliyekuwa katibu mkuu wakati huo. Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema yeye ndiye ametoa zile fedha. Leo tena amekuja, bahati nzuri amekuwa waziri. Kwa nini hao watu wasilipwe ili wakaendelea na maisha yao kuliko kuwaacha wakaendelea kupata adha ambayo hao watu wanaendelea kuipata hadi sasa? Kwa sababu matokeo yake ni kwamba siku watakuwa tayari kulipa fidia, maana yake ni kwamba miezi 6 imeisha. Kwa kuwa miezi 6 imeisha, valuation mpya inapaswa ikafanyike, na zile nyumba kwa sababu watu walisha hamu wanasubiri walipo fidia zitakuwa zimeanguka. Kwa hiyo labda huyo mtu badala ya kulipwa milioni 100 au milioni 200, sasa atalazimika kulipwa milioni 50 au chini ya hapo. Kwa hiyo na hilo ningependa Mheshimiwa Waziri aweze kulitolea ufafanuzi, ni lini hao watu watalipwa fedha yao mara moja ili maisha yao yaendelee. Lakini la pili ambalo vile vile linanifanya nishindwe kufahamu, kama tulisikia ripoti ya CAG, japokuwa labda muda wake bado wa kuizungumza, kati ya jambo alilolisema ni kwamba shirika la ndege ni kati ya shirika ambalo limefanya vibaya katika kipindi sasa cha miaka 5. Sasa mimi nimejiuliza, nimejaribu kusikiliza katika ile hotuba yote na kuipitia, hakuna mahara ambapo pameonyesha kwamba ni hatua gani ambazo wizara imechukua ili kwa ajili ya kulinusuru lile shirika la ndege. Sasa mimi kwa haraka haraka, Mheshimiwa Naibu Spika, nilichokifahamu kwamba aidha basi yawezekana habari hiyo labda haikuwa sahihi, na kama ilikuwa sahihi, mbona basi swala hilo wizara haijalizungumzia, haijazungumza chochote katika kulinusuru hilo shirika la ndege? Na mimi naenda mbali zaidi, ninaanza kujenga mashaka. Naanza kujenga mashaka kwamba yawezekana kuna habari zingine za upotoshaji ambazo labda wakitueleza vizuri tunaweza kuelewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ajili ya muda naunga mkono hoja, lakini nasubiri majibu sahihi kutokana na fidia ya watu wa Musoma.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.